Kama dunia ningeumba mimi, ningeakata matatizo, oh. Ningewapa wote wasitamani kuwe na furaha isiyo na likizo. Labda wenye matatizo singekwepo kwenye hii dunia, lakini leo wajane walemavu wamejaa, tunaishi nao. Kuna yatima wazee walokosa ndugu zao, tunaishi nao. Usijisahau, wachangie wasiojiweza, usijisahau, usijisahau, wachangie watoto yatima, usijisahau, usijisahau, wachangie wajane, usijisahau, usijisahau, wachangie wazee, usijisahau.
Tunaishi nao, tunaishi nao, tunaishi nao,
Tena chagui mchango chochote, chakula, mavazi, vyovyote.
tunaishi nao.
Usiruhusu mwenzako aokote unavyotupa jalalani. Changia chochote unachohisi unakiweza. Mthamini mwenzako, hujui kesho yako itakuwa je.
Ifuatayo ni taarifa fupi ya ukusanyaji wa michango kwa ajili ya tendo la huruma la mama yetu Catarina Payovela. Wananchi wote mliokusanyika hapa, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa mwitikio huu. Kiufupi, wananchi wote waliofika hapa na ambao hawakufika hapa wamekusanya michango yao vizuri na kwa uaminifu kabisa. Watu wote wamekusanya michango yenye thamani ya shilingi mpaka sasa tuna jumla ya kiasi cha fedha shilingi 1,548,800. Shukrani za pekee ziwaendee watu mbalimbali, wale wote tuliwapelekea barua na wakajibu kwa wakati, na wengine bado hawajajaliwa, ila salamu zao tumezipata kwamba wako tayari wataungana na sisi. Zifuatazo ni shukrani za pekee kwa watu mbalimbali ambao wamekuwa wakinitumia salamu, mojawapo ni kama ifuatavyo. Shukrani za pekee ziende kwa Baba Exaudi Msambo ambaye ametupa shilingi, ameunga mkono shughuli hii kwa shilingi 300,000. Mtu wa pili anaitwa Felix Mbanga, popote alipo ameunga jitihada zake hizi kwa shilingi 100,000. Felix Mbanga. Mdau mwingine ni kanisa RC Lupembe wametunga mkono kwa shilingi 100,000. Kanisa RC Wanginyi wametunga mkono kwa shilingi 36,560. Bila kumsahau Olipa Kinyamagoa ametunga mkono kwa shilingi 50,000. Mr. and Mrs. Haji Bugenge ametunga mkono kwa shilingi 50,000. Kanisa TAG Lupembe ametunga mkono kwa shilingi 80,000. Kanisa EAGT wametunga mkono kwa shilingi 20,000. Kitongoji cha Uginda Magwale wametunga mkono kwa shilingi 47,500. Kitongoji cha Magwale 53,500. Kitongoji cha Ivanginyi wametunga mkono kwa shilingi 114,000. Kitongoji cha Ujenzi wametunga mkono kwa shilingi 58,000. Pamoja na hayo bado wameweza kujichangisha kwa vitu ambavyo ni pamoja na mahindi, maharage, unga, sukari, pamoja shuka moja, tisheti moja na suruali mbili. Vyote viko hapo ofisini. Wengine wote wamechangia kwa kiasi kikubwa. Nipende kutoa shukrani, siwezi kusoma kwa watu wote waliochangia hapa, ila naomba niseme nawashukuruni sana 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 sana. Tumeona shughuli zenu, tumeona uwepo wenu, tumetambua uwepo wenu kwa kweli. Naomba niwashukuru, sina kusema zaidi ya kusema asanteni sana watu wa Lupembe, mmeunga mkono. Akina Santina nawashukuruni sana. Watu wa Matengo nawashukuruni sana, watu wa Soliwaya nawashukuruni sana kwa kazi hii. Vijiji jirani na vingine ambavyo wametuunga mkono. Hizi ndio jumla kiasi cha shilingi hapa tutakabidhi jumla shilingi 1,548,800.
Tunaishi nao.
Zungumze, tunaishi nao. Hiyo inaitwa nguvu ya bagia. Kwa hiyo asanteni sana na hongereni sana kwa ajili ya hilo. Basi wewe jamani, asante. Nimesimama hapa kwa ajili ya kutoa taarifa michango ile ambayo sisi tumeweza kuchangisha tukishirikiana na wadau wetu ambao tumekuwa tukishirikiana nao katika maeneo mbalimbali. Lakini kabla sijatoa listi ya michango ambayo tumekuja nayo, niombe niseme maneno machache sana ya kuendelea kutuongoza sisi sote katika kile ambacho tunakifanya kwenye kampeni yetu ya Tunaishi Nao. Amina. Lakini wakati tunaendelea, kabla sijaendelea, mlikuwa mnasoma michango wadau kutoka hapa Lupembe. Mlipeleka pia barua TAG pale Matembwe kwa mchungaji Ongoli, ametuma kiasi cha shilingi 100,000 leo asubuhi kwangu. Kwa hiyo kwenye listi ya michango ambayo nitaisoma basi na hiyo 100,000 ipo humo. Fedha yake ilifika, alituma kwetu kule moja kwa moja na alisema ni kwa ajili ya kampeni hii. Basi ndugu zangu wana Wanginyi, sina maneno mengi sana kwenu ya kusema kwa sababu moja tu, ninyi huyu mgonjwa mlishaanza naye muda mrefu. Wakati ninakuja ninajaribu kupata historia mbali na pale ambapo anaishi yeye. Ndugu zangu na wale ambao mnasikiliza, ni kwamba familia hii iko na changamoto kidogo, kwa maana ya familia kuna wengine afya ya akili naweza kusema hawako sawa. Kwa hiyo kama serikali wameshawahi kufanya jitihada za kuwajengea nyumba ya vyumba vitatu ambapo hao ndugu wanaishi hapo, licha ya kwamba anapoishi mama sasa hivi yeye ndo anaishi kwenye nyumba ya mabanzi na ambayo ina hiyo changamoto. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana ndugu zangu wana Wanginyi kwa namna ambavyo mmeendelea kujitoa kwa ajili ya hili, lakini hamkuishia hapo. Mwaka jana mlimsimamisha huyu mama mkampeleka mpaka katika hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya kufanyiwa matibabu. Mungu awabarikini sana. Nina imani kile ambacho mlikuwa mnakifanya ni kikubwa na lengo lenu lilikuwa ni la dhati katika kuhakikisha mnaokoa maisha yake. Lakini hata aliporudi nyumbani, nimeambiwa kwamba hata kula yake pale kwenye familia imekuwa ni ya ninyi wananchi wa Wanginyi. Mungu awabarikini pia hata kwa hilo. Hiki ambacho mnakifanya ni kitu ambacho ni kikubwa na Mungu awabariki kwa sababu mmekuwa mkitoa sadaka zenu mara kwa mara. Kwa kusema hivyo ni kwamba sitokuwa na maneno mengi kwenu kwa sababu kazi kubwa mmeifanya. Lakini la jumla ambalo natamani nizungumze kuhusiana na kampeni ya Tunaishi Nao, ndugu zangu, wapo watu ambao wanapitia changamoto kubwa sana mpaka sasa hivi, ambapo kimchukua mama yetu hali aliyonayo ni hali ambayo ni mbaya sana, lakini sio peke yake, wapo wengine wengi sana ambao wanapitia changamoto. Jana jioni nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja anatokea Matembwe, alinipigia simu akawa ananipa taarifa ya mhitaji mwingine pia ambaye yuko kanda hizi hizi. Nikamwambia huyu ni mhitaji wa 38 ambaye ninampata. Upland FM kupitia kampeni ya Tunaishi Nao mwaka huu tunaenda kusaidia watu 12. Vipi kuhusu hao wengine? Sijui kama naeleweka vizuri eh? Kampeni ya Tunaishi Nao wiki ijayo inakuja maeneo haya haya ya Lupembe. Sasa nikiwa ninafanya uratibu wa haraka kupata viongozi, nafikiri changamoto ya network kidogo nikawa siwapati kwa haraka. Nilishauriana na ndugu yangu Chungwa kwamba kwenye list ya wahitaji ambao nilikuwa nao, nikafikiri sasa, hebu sasa kama hawa hatupatani kwa haraka, hebu turudi mjini pale. Lengo langu tulikuwa tunaelekea mtaa mmoja unaitwa Kihesa. Kuna mhitaji mmoja anaitwa Sanga, yeye anafanya diagnosis ya figo, anasafisha kila wiki, alikuwa anatumia shilingi 200,000. Kilichokuja kunishtua ni pale ambapo napiga simu nikiwa ninafikiri kwamba hebu tutoke Lupembe tukirudi twende Kihesa, kumbe wiki moja na nusu iliyopita wamemzika. Wamemzika kwa sababu ya changamoto hiyo ya figo. Ni mtu ambaye alifika mpaka ofisini redioni akaja kuomba msaada, lakini sisi tukamjibu kwamba tutakusaidia. Likawa lipo kwenye uratibu wangu kama mratibu kwamba naye tutampitia kupitia kampeni hii ya Tunaishi Nao. Lakini bahati mbaya, kumbe wiki moja na nusu iliyopita ametangulia mbele za haki. Lakini natamani tujifunze kitu kidogo katika haya maisha ambayo wenzetu wanayapitia kwa namna moja au nyingine.
Hebu fikiri mtu amefikia hatua ambayo anaumwa, anatumia shilingi 200,000 kila wiki. Sio jambo ambalo ni rahisi, eh? Lakini wakati tukiendelea kutafakari hayo, tuendelee kujifunza. Vijana wenzangu mpo? Huwa ninajaribu kufikiria. Unajua kuna muda huwa tukija huku kurekodi, tunachukua zile taarifa, kuna muda tunakaa tunalia, eh? Yaani mimi ninatafakari lile jambo kama likinikuta mimi. Hebu tuulizane tuliopo hapa na hata wale ambao wanasikiliza radio. Najua wengi wanasikiliza na wao wanatumia message. Hivi ni wangapi ambaye leo akipata tatizo la milioni 4 anainuka na kwenda hospitali? Wangapi ambao tuko hapa? Yaani leo hii una tatizo la milioni 4, kesho jioni unapanda basi la saa 12 unaelekea Dar es Salaam Muhimbili. Apunge mkono. Asilimia kubwa maisha yetu ni ya kawaida sana. Maisha yetu, kipato chetu ni cha chini ambacho kuna muda hakikidhi vitu vingi. Lakini sasa hii iwe ni namna ambavyo kila mmoja anaweza kuendelea kufikiria. Tuendelee kumwomba Mungu kwa sababu ya changamoto hizi ambazo zinajitokeza. Lakini wakati tunaendelea kumwomba Mungu, vijana wenzangu, nilikuwa nasema Tumina, nilikuwa nina wakati tunakuja kwenye gari, tatizo la mama yetu huyu, mara ya kwanza ambapo mliweza kumchangishia kupitia dada yetu pia Nisha, mliweza kupata kiasi cha 1,100,000, akaenda hospitali. Kipindi hicho kwenye ziwa lake lile ambalo lina kansa sasa hivi, kalikuwa na kauvimbe fulani kama kidole hivi, si ndio? Ambalo kimsingi kama fedha zingekuwepo alingeweza kupatiwa matibabu. Lakini kilichomrudisha nyumbani ni fedha. Kwa hiyo nasema hivi kwa maana ya kwamba haya huwa hatuyazungumzi mara nyingine, lakini tunalazimika kukumbushana na kuweza kuelezana haya kwamba kama leo tunatembea tuko salama, vipi kama jambo hili litakukuta wewe kesho tu ukaamka ukakutana na jambo hili? Tafsiri yake utakutana na tatizo ambalo ni janga kubwa na utashindwa. Wagonjwa 38 niko nao kwenye list ambao wanatakiwa kuhudumiwa. Lakini katika wagonjwa hao tukimtoa huyu wa leo ambaye tunamhudumia hapa, kuna wagonjwa wengine 6 nao wanazungumza kwamba ni kansa. Sijui kama naeleweka, eh? Na wagonjwa wengine 6 ambao wanazungumza ni kansa. Wapo wenye kansa za macho, wapo wenye kansa miguuni, wapo wenye kansa kwenye maeneo mbalimbali katika miili yao. Tafsiri yake ni kwamba janga hili bado na lenyewe ni kubwa na ni zito. Tuombe ndugu zangu, tuendelee kuwafuata madaktari, tuwe tunauliza nini ambacho kinasababisha kansa, tuepuke vipi pia hata hiyo kansa, kwa sababu ninachokiona, mhitaji wa kwanza mwaka huu tumemsaidia alikuwa na kansa, mhitaji wa pili tumemsaidia alikuwa na kansa, mhitaji wa tatu alikuwa anaumwa, lakini mhitaji wa nne ambaye leo tuko hapa ni ana kansa, mhitaji anayefuata Jumanne ijayo ana kansa. Sijui kama naeleweka, eh? Na kuna wahitaji wengine watano mbele ambao wana kansa bado hatujawagusa. Hebu tujiulize kidogo hapo, kuna nini dhidi ya hii kansa? Tuanze kuchukua tahadhari mapema. Amina. Tuanze kuchukua tahadhari mapema, kwa maana kwamba tuweze kuanza kuepuka baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikatutumbukiza kwenye hilo tatizo la kansa. Lakini pamoja na hayo, naomba niendelee kutoa shukrani za dhati kwa ndugu zetu jamaa na marafiki kutoka maeneo mbalimbali kwa kuendelea kushiriki na sisi kupitia kampeni hii ya Tunaishi Nao. Tunao wahitaji wengi sana ambao tunatakiwa tuwasaidie. Leo huyu ni wanne, bado tuna wahitaji 8 ambao tunatakiwa tuwasaidie kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Upland FM imetoa muda wa kuhakikisha mwenye changamoto ama matatizo anasikika kupitia radio, lakini haitoi fedha kwa ajili ya kwenda kumsaidia mhitaji. Kwa maana hiyo ni kwamba hii michango ambayo tunaitangaza hapa imepatikana ni ya kwetu sisi wasikilizaji ambao tunasikiliza radio. Ile shilingi 1000 yako uliyoituma, ile shilingi 1000 yako uliyotoa kwa pamba nyepesi alipopita pale Igerango kuchangisha mchango, basi imeweza kufikisha hicho kiasi kikubwa tulicho nacho. Niliwahi kusema, basi pamba nyepesi tumekuelewa. Niliwahi kusema kwamba kupitia kampeni ya Tunaishi Nao, yaani ukiona tu kwamba tumesoma hapa mchango 100,000, ndugu yangu, hiyo sio fedha watu wawili au watatu. Kuna kikundi fulani cha watu ambao wameweza kutoa fedha hiyo. Watu wanaguswa, wanatoa kila mmoja kile kidogo alicho nacho. Kampeni ya Tunaishi Nao kwa sababu inalenga kusaidia watu wa hali ya chini, hata tunaosaidiana ni wa hali ya chini hivyo hivyo. Sijui kama naeleweka, eh? Leo ninaweza kusema kwamba mama yetu ambaye anaumwa hapa Lupembe hii, Yupo ambaye angeweza kujitolea milioni 4 na kumpeleka hospitali na asitetereke hata mara moja. Uongo? Lakini aliguswa, si ndio? Yaani yupo ambaye alikuwa na uwezo wa kutoa fedha za kutosha kwamba mimi ninatoa kiasi hiki, nenda katibiwe mama hospitali. Lakini hakuna ambaye amethubutu kufanya hivyo. Ni kwa sababu kila mmoja anajua namna ambavyo anaishi. Kampeni hii imekuwa ni ya sisi maskini, sio akina jeuri, akina sisi maskini, kwa namna ambavyo tunaweza tukashirikiana sisi wenyewe kwa wenyewe na kuweza kusaidiana. Niombe wengine, leo tuko hapa, Jumanne ijayo tunaendelea na kampeni nyingine, na hata kwa wasikilizaji ambao wanasikiliza radio tunaomba msichoke, tuendelee kushiriki kwenye kampeni hii. Wapo wahitaji wengine ambao wanaendelea, tuendelee kuweza kuwasaidia kwa namna moja au nyingine. Lakini kipekee pia nikiwa namalizia, naomba nimshukuru Nisha. Sijajua yuko wapi. Naomba tukushukuru sana Nisha kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Huyu dada ana forum inaitwa Atu na Jamii, sawa eh? Katika michango yake ukipita kwenye akaunti yake anatumia Nisha John kupitia Facebook. Ana wahitaji wengi sana, amekuwa akiwaposti huko akiwaombea msaada. Naomba usikate tamaa dadangu. Yeye ndo ambaye aliondoka na mama mwaka jana, alienda naye hospitali pale Muhimbili. Yeye ndo alikuwa naye pale Muhimbili kwa ajili ya kuhakikisha mama anapatiwa vipimo mpaka alipofikia, mpaka anarudi naye hapa nyumbani. Kwa hiyo amekuwa akifanya jukumu kubwa sana ambalo nina imani hata nywele uliyosuka kuna mwingine anaweza kusema umesuka kwa ajili ya michango hiyo, lakini naomba usikate tamaa. Amini tu kile unachokifanya, Mungu wako si ndo anayeona. Yes, kwa sababu sio kila kitu lazima useme, si ndio? Sasa unajua tu ninachokisema ni kwamba ukiwa unakusanya michango hivi, sio lazima uanze kusema sasa nimenunua suruali mpya jamani, nimeuza kuku. Kwa sababu siku nyingine huwa hatusemi. Kwa hiyo acha jamii itambue kile unachokifanya, lakini kama wapo ambao hawatotambua unachokifanya, uliniambia tulizungumza mengi, kuna wengine wanakuita tapeli, kuna wengine wanakukatisha tamaa, acha waite yale yote. Alafu mwisho wa siku Mungu aliye mkuu ndo ambaye huwa anasimamisha kila kitu kwenye Mungu. Sijui kama inaeleweka vizuri. Kwa hiyo endelea kufanya kile ambacho unakifanya, Mungu ataendelea kukubariki kwa namna. Utapata nafasi ya kuzungumza baadaye. Asante sana. Nilitamani tuweze kumshukuru kwa namna hiyo, kwa kile ambacho alikuwa anakifanya mpaka ambapo ameweza kufikia, kwa maana ya kuweza kutambua mchango wake kwenye kile amekifanya. Basi kwa sababu ya kutunza muda, naomba nisome idadi ya michango ambayo tumekuja nayo siku ya leo kupitia kampeni yetu ya Tunaishi Nao. Tumekuja na mahitaji mbalimbali tofauti na fedha ambavyo watu wameweza kuchangia. Tunayo mahindi debe 30, tuna maharage debe 3.5, tunazo chumvi watu wametoa pakti 73 vipo hapo, lakini tunazo sabuni miche 9, tuna sabuni pakti 8 sabuni za unga, tunavyo viberiti pakti 4, tuna mikate miwili, tuna tunda aina ya tikiti moja, tuna viazi debe 4, tuna viatu aina ya yeboyebo pea moja, tuna soda moja, sukari kilo 1, tunayo matunda aina ya pears debe 1, tuna parachichi debe 1.5, tunao unga wa ugali debe 2.5, tunazo nguo mbalimbali ambazo watu wameweza kuchangia, tunao mchele kilo 4.25, tunazo soksi pea moja, leso pea moja, tunazo dagaa pakti 8, unga wa karanga pakti 3, tunazo nyanya lita 1.5, vitunguu nusu lita, nanasi moja, mayai 8, majani ya chai pakti 1, alizeti lita 3. Yupo ambaye atajiuliza kwamba umesema mpaka leso. Wapo wanaopita wanakusanya michango kwenye maduka ya watu, mtu anatoa leso, asiposikia anaweza kufikiri kwamba kile kitu hakikufika. Lakini katika vyote hivyo ambavyo nimevisoma, tunazo jumla ya fedha pia ambazo tumekuja nazo leo. Mpaka sasa hivi tunacho kiasi cha shilingi 4,700,000. Na wewe nitamke kwanza, alafu ndio mpige makofi.
Tunazo shilingi 4,747,000 ndio fedha ambazo tumekuja nazo.
Tunashukuru sana na tujipigie makofi wadau ambao tuko hapa, na makofi haya yaambatane na kuombea wenzetu ambao hawako hapa ila wametuma michango yao na kiasi ambacho tumekipata. Amina. Bora muitikie. Tunaishi nao. Sawa. Sasa naomba wale wadau wetu wanne waje watoe salamu hapa. Natamani mje kwa pamoja, tutawapanga vizuri na tuzungumze muda mchache sana. Nilisema mwakilishi mmoja kutoka Igima, mwakilishi kutoka Itunduma, mwakilishi kutoka Igeleke na mzee wangu Godfrey Naftali kutokea Matiganjola. Hawa wanawakilisha wadau wengine wote, na tumefanya hivi kwa sababu Itunduma ni eneo jipya kabisa. Hii kampeni yao ya tatu, ya pili kushiriki na sisi, walianzia pale Anzutwa, wakaenda Igeleke, hii ni ya tatu. Matiganjola hii ni ya pili, Igima hii ndio kampeni yao ya kwanza kabisa, na hicho ambacho wamekipata. Wengine wote tutazungumziwa na hawa wenzetu. Tuanze na ndugu zetu wa Tunduma, karibu uzungumze.
Tunaishi nao. Asante. Kwa majina naitwa Charles Mlonganile, natoka kijiji cha Itunduma, kata ya Mtwango. Nimeongozana na wenzangu kama vile walivyotambulishwa. Niko hapa kuwashukuru wakazi wa Itunduma kwa mwitikio mkubwa katika kampeni hii ya Tunaishi Nao. Tunduma, kama mnanisikiliza basi naomba msikilize taarifa ya michango ile ambayo mmeichanga kama ifuatavyo. Tumekabidhi hapa jumla ya fedha shilingi 369,000. Tunawashukuru kwa michango na Itunduma, lakini pia tumepata mahindi debe 2, tuna viazi debe 1 tumeleta hapa, tuna maharage lita 5, kuna unga lita 21, kuna chumvi paketi 14, kuna sabuni ya unga paketi 1, kuna vitenge viwili tumeleta, kuna koti moja, kuna masweta mawili, magauni 5, kikoi kimoja, parachichi kilo 13, alizeti lita 3 na mche wa sabuni mmoja. Naomba kuwakumbusha wanaitunduma kuwa wachangishaji wetu kwenye vitongoji ni kama ifuatavyo. Kitongoji cha Nyamagala yuko Sadiki Levi Muhema, yuko Debora Mbipa, yuko Vanessa Muto. Kitongoji cha Malolo yuko Furaha Kilasi, yuko Frank Nyagawa, yuko Adela Nyagawa. Kitongoji cha Ibumilainga yuko Victoria Ndondole, Rabsoni Minami na Amina Kilatu. Kitongoji cha Ikwega yuko Zawadi Ngili na Nema Pongela. Nimalizie kwa kuwashukuru wadau wachache kwa majina. Nianze mdau namba 1 ni ndugu yetu Beda Simon Kinyamagoha kwa kutoa gari yake tuitumie kwenye kampeni na tunaishi nayo mpaka tukifika mwisho. Wadau wa pili ni ndugu yetu Yohana Kipapi ambaye ametuchangia mafuta ya kuweza kufika hapa, na Ima Mgaya naye amechangia mafuta ya kufika hapa. Lakini niwashukuru kanisa la RC Ikwega pale Tunduma, mchango wao tumepata shilingi 10,000. Niwashukuru kanisa la TAG pale Tunduma kwa mchungaji Ngoga, mchango tumeupata shilingi 39. Kampeni hii inaendelea na Tunduma. Atakapotangazwa mtaji mwingine, naomba umoja kama ulioonekana kwa mtaji huu uendelee. Nishukuru serikali ya Tunduma kwa umoja, kwa kuwa vitongoji wametuunga mkono kwa 100%. Tunaishi nao. Asante sana na Mungu awabariki sana.
Banyalukolo mnogaje ndi kijila ndemu yenyu uhwilola pekibanofu lwelukomi agolofu zaidi ndiwendela ilitawa nditambula yune Godfrey Naftali Nyagawa kutoka kijiji cha Matiganjola, kitongoji cha Mtwala. Upendo uendelee jamani.
Tunaishi nao. Kwa majina naitwa Devota Luanja aka Mama Marikia. Tunamshukuru Mungu kwa kitongoji chetu, sisi ndo tumeanza kwa mara ya kwanza. Ila sasa ninaomba Wanaigeleke, Majengo, Unguja, Pemba, tunaomba ushirikiano wenu.
Manake sisi ni wengi na kiasi tulichokipata tumepata 90 na 300. Tumepata chumvi 5, tumepata sabuni za unga 2, tumepata mche mmoja wa sabuni. Wanaigeleke, wana majengo, anayepita huko nipo mimi Mama Alikia, yupo Mama Moli, yupo Neema Mahenge, yupo Given, yupo Baba Lecho. Kwa hiyo jamani, ninawaomba kwa muhitaji anayefuata tuongeze mark time hii, kwa sababu saizi hapa mimi ni mzima, lakini kesho yangu sijui.
Bwana Yesu asifiwe. Umuntu alungwagwe tunaishi nao. Kwa majina ninaitwa Noel Jackson Mfikwa aka Diwani Mtoto. Ninatoka kijiji cha Igima, sio Itombololo. Tueleweke hapo, ni Igima sio Itombololo. Itombololo ni kitongoji, sawa sawa. Basi kwa wakati huu niombe niwashukuru wakazi wa kijiji cha Igima kwa michango yao, hata kama ni mara ya kwanza, lakini kidogo mmeupiga mwingi, 300,000 si haba. Lakini sasa kuna mhitaji mwingine nafikiri tutatoka naye jina leo, basi tuongeze nguvu kidogo ili wenzetu waweze kurudi kwenye hali zao kama tulivyo sisi leo. Na tusisahau pia kumwombea ndugu yetu, sio tukawa tunatoa tu michango halafu ndugu yetu hatumuombei. Mungu anasema sala kwanza na dua, na tutoe kwa moyo, si kwa manunguniko. Sina mengi sana ya kusema, niwashukuru tu wale wa Igima, tuwe na moyo. Asanteni sana.
Basi kwa sababu ameamua ibaki Igima, itabaki kwa Igima. Hii si mnajua? Si mnajua eh? Sawa, kuna michango ambayo tulisahau kidogo, tunaomba tuiweke wazi. Na Matibu, karibu.
Asante, nimeona wana Magoda wa Huguvie. Magoda ameleta kiasi shilingi 185,200, lakini kundi la Tunaishi Nao A wametoa 46,000, kundi la Tunaishi Nao B 50,000, kundi la Tunaishi Nao C 52,000. Lakini wakati natoka mjini nilipiga simu huku kwa ajili ya kuomba mziki, lakini pia tupate mic tuweze kuzitumia. Tukushukuru sana Badi wa Mwamisoli, Punga mikono popote ulipo. Badi Mwamisoli yeye ndo ambaye ameweza kutusaidia mziki, lakini pia viti ambavyo tumekalia hapa na kwa gharama ya nauli tu ya kuvileta hivi vitu na kuvirudisha nyumbani. Tuna amani huwa tunakuwa naye pale Esa Uhuru akileta mziki kwenye maharusi na masherehe mbalimbali, lakini ameamua leo pia kuleta mziki kwenye tukio kama hili. Kwa maana yake tunaishi naye. Amina.
Tunawashukuru sana wote ambao tumewasoma hapa. Mimi naomba niondoke na watu wa Uwanginyi leo. Si umesikia kuna watu wanatoka maeneo mbalimbali, si ndio? Natamani sasa na nyinyi muanze kama mlivyokuwa mnafanya huko nyuma. Sasa muungane na jopo hili la wadau wote ambao wanachangisha michango na mwanze kuteuana nani atapita, lakini na wale ambao wanatusikiliza kwenye maeneo mbalimbali. Kinachonifurahisha kama mwenyekiti wa kampeni ni kwamba kila tunapotangaza mhitaji kuna eneo jipya linaibuka, wanakusanya michango. Amina. Hiyo inatupa nguvu sana sana sana, na ndio maana mnaona tunazidi kupiga hatua. Kwa hiyo naomba sasa wale ambao wanatusikiliza, utaratibu wetu kidogo ni tofauti na zamani, na nitatoa utaratibu huo hapa ili mufahamu kwamba sasa hivi ili uwe unachangisha mchango wa Tunaishi Nao unapaswa kuwa na fomu maalum ambayo tunaitoa Uplands FM, sio copy, ni original. Ile fomu ina majina, ina sehemu ya majina ya watu 500. Lakini pia tuna kitambulisho maalum. Wiki iliyopita kuna watu wamekataliwa ingawa wanafahamika kwao, kwa sababu tukikupa fomu, tukikupa kitambulisho, tukirudi tena kwenye maiki pale ofisini tunatangaza kwamba hakikisha anakuja akiwa na fomu na kitambulisho. Kwa usije ukasema mimi ni Juma mtoto wa mjumbe, kama huna fomu au kitambulisho, na sisi tunaamuru wakukatae. Tunafanya hivyo sio kwa mapenzi mabaya. Kesi zimekuwa nyingi sana, mtu ananunua daftari anapita kuchangisha michango na Haifiki. Lakini ukiwa na hivyo viambatanisho ni urahisi wewe kutambulisha wewe ni nani, na ni rahisi pia wewe kukusanya hiyo michango. Sawa sawa. Sasa bila kupoteza muda, tutakuwa na kapu la nyumbani. Kapu letu atatuongozea mgeni wetu rasmi ambaye ni Mheshimiwa Diwani wa kata ya Matembwe. Lakini kwa sababu ofisi ya mbunge iko hapa na tunatambua uwepo wao, basi katika maneno yako ambayo utayazungumza Mheshimiwa Diwani, utamkaribisha pia na katibu mbunge ili tujue kwamba uwepo wa Mheshimiwa mbunge Edwin Enos Swalle, wakili msomi wa jimbo la Lupembe, naye atatoa salamu zake. Na baada ya hapo nyinyi ndio ambao mtatuongozea kapu letu la nyumbani. Sawa sawa. Najua tu mlikuwa mnasubiri niseme kapu la sikukuu. Mmekwama. Kwa hiyo muda huu naomba nikuinue mtendaji wa kata, utazungumza machache na kisha utamkaribisha Mheshimiwa diwani ambaye ndio mgeni wetu rasmi wa kutuongezea shughuli hii. Mheshimiwa diwani utazungumza machache. Baada ya hapo utamkaribisha katibu wa mbunge naye aseme machache, na baada ya hapo tutakuwa na zoezi la kapu la nyumbani. Hili kapu ni kwa yule ambaye hakufanikiwa kutuma mchango redioni, ni kwa yule ambaye hakufanikiwa kukutana na kiongozi yeyote hapa Wanginyi, ni kwa yule ambaye alikuwa anapita njia amekuta tunamchangia Mama Katarina na yeye amekusanyika hapa, tuungane naye. Kwa hiyo tutaweka kapu la nyumbani. Karibu sana mtendaji wa kata.
Naitwa Jeremia Alois Benedicto, ni afisa afya kata ya Matembwe, pia ni afisa afya hospitali ya wilaya, lakini ni kaimu mtendaji kata. Alikuwa na emergency kidogo katika masuala ya familia, akaniomba kumwakilisha, lakini pia nimewakilisha kata nzima kwa maana ya wataalamu wa kata hawakufanikiwa kufika kulingana na majukumu mengine ya kiserikali. Awali ya yote, nipende kuwashukuru wananchi wote waliojitokeza. Kwa kweli mna upendo wa dhati. Nimpongeze dada yetu Nisha kwa sababu ndo chimbuko la jambo hili. Bila yeye pengine Uplands FM wasingejua kinachoendelea huku. Mungu ambariki sana. Lakini pia niwashukuru wana Uplands FM kwa kuwa nyie ni tumaini la watu wenye uhitaji. Ukisoma katika Biblia Mithali 19 mstari wa 17 inasema, amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atalipwa kwa matendo yake jema. Kwa maana kwamba unavyomhurumia mwenye uhitaji, maskini yeyote mwenye uhitaji, kila ambacho hawezi kufanya yeye ana uhitaji nacho, ukimhurumia ukamsaidia, umemkopesha Bwana Mungu. Mungu naye atakurudishia. Kwa kile ambacho tumetoa hapa hatujapungukiwa. Tulichokitoa hapa sio kwamba tulichokitoa hapa tulivyoguswa, sio kwamba tumetoa bure, bali tumemkopesha Mungu. Lazima tujue hilo kwamba tumemkopesha Mungu naye ataturudishia kwa sababu ya tendo jema tuliofanya hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana jamii kwa ujumla. Naomba Wanginyi na kata yetu kwa ujumla tujifunze kutokana na hili na tuweze kuunda kikundi kwa ajili ya kuchangia. Jamani, tumeelewana? Nawaomba katika hilo. Lakini pia kansa ndo nimeona kwamba ndo ugonjwa ambao unatesa sana watu wengi, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima tuache navyo ili kupunguza yani hatari ya kuwa au kuambukizwa na kansa. Pamoja na unene kupitiliza ni jambo ambalo linasababisha kansa. Kutumia pombe kupita kiasi. Watu wa huku kwa sababu ya baridi huwa tunakunywa sana pombe za kienyeji na zingine za kawaida. Naomba tunywe kidogo, tusinywe sana ili kupunguza riski ya kupata kansa. Sawa jamani? Lakini kula nyama nyekundu kwa sana pia haifai. Nyama nyekundu namaanisha nyama ya ng'ombe, nguruwe na vitu vingine ambavyo ni vyekundu. Hatukatazi kula, lakini angalau isiwe chakula cha kila siku. Yaani tunatakiwa kubalance diet. Tumeelewana? Kutumia ugoro, sigara. Jamani tupunguze ili tupunguze kupata ugonjwa wa kansa, kwa sababu kansa huwa Kuitibu sio kazi rahisi, naomba tuseme ukweli, ila pale ambapo unapelekwa hospitalini unaweza ukapata, yani zile dalili zake zikitibiwa na kansa automatically itakuwa imetibika. Kwa hiyo niwaombe tushirikiane na wenzetu kama tulivyojitokeza hivi, tuwe na upendo wa dhati, tuendelee kufanya kama ambavyo tumefanya siku ya leo. Niwapongeze sana wanavijiji wengine ambao mmekuwa mkishirikiana na Uplands FM kwa ajili ya mchango huu. Naamini leo hii na sisi wana Wanginyi lazima tujitokeze kwa ajili ya kuunda kikundi na tutakuwa tunaongoza kwenye mchango, na mimi nitakuwemo miongoni mwa ambao watakuwa kwenye kikundi hicho. Naomba niwashukuru kwa hilo, lakini pia kwa kufata protocol au itifaki, naomba nimkaribishe katibu wa mbunge kwa ajili ya kumkaribisha mgeni wetu rasmi ambaye ni diwani wetu wa kata hii ya Matembwe. Asanteni sana jamani.
Tunaishi nao Mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Matembwe, lakini pia wadau wetu wa APES na ndugu wananchi wote ambao tuko hapa, nitumie nafasi hii kusema mambo machache. La kwanza ni wapongeze sana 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 wadau wetu wa APES kupitia kampeni hii ya Tunaishi Nao kwamba mnatutia moyo na kwa namna ya pekee kabisa Mungu wa mbinguni awabariki, kwa sababu kazi hii mnayofanya mtalipwa na Mungu mwenyewe. Mungu wa mbinguni awabariki. Lakini pia niwapongeze sana wadau wote kutoka maeneo mbalimbali. Ninaona hapa watu tunasafiri kutoka Njombe na maeneo mbalimbali. Kazi hii mnayofanya sio bure, Mungu wa mbinguni atawalipa. Lakini pia nitumie nafasi hii kumpongeza dadangu Nisha kama walivyosema wasemaji wengine. Dadangu Nisha, unafanya kazi kubwa. Kuna wakati tulikuwa na mhitaji fulani pale Jalalo siku moja kwenye ziara ya mheshimiwa mbunge, na mheshimiwa mbunge akakupa majukumu ya kufanya. Mgonjwa mmoja alikuwa haoni macho. Unafanya kazi hii kubwa na nzuri, Mungu wa mbinguni atakulipa. Lakini niwashukuru sana wananchi wa Uwanginyi kwa namna ambavyo tulianza na mama yetu Catarina Payovela kumtia moyo, lakini kumpeleka hospitali ya Muhimbili ili akatibiwe. Mlitoa michango yenu, nimeambiwa hapa zaidi ya 1,100,000. Naomba niwaambie ndugu zangu, Biblia inasema nyuma ya mambo yote tunayofanya tutalipwa kama tusipozimia mioyo. Kwa hiyo nisimame hapa kwa sababu ya muda na wako wenzetu wanaenda mbali. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Lupembe, wakili msomi ndugu yetu Swale alitamani kuwepo pamoja na sisi hapa, lakini mnafahamu kamati za bunge zinaendelea na yeye ni mwenyekiti wa kamati za bunge kule zinazoendelea. Kwa alitamani kuwepo pamoja na sisi, lakini imekuwa bahati mbaya akanituma mimi katibu wake kuwepo pamoja na mimi. Ndugu zangu, sisi kama ofisi ya mbunge tumefaidika sana na upendo wenu mkubwa mliomuonyesha mama yetu Katarina. Mungu wa mbinguni awabariki. Lakini tunafahamu mheshimiwa, sasa tusifanye hivyo. Tunapokutana na matukio kama haya yatupe nafasi ya sisi kuchangia ili wenzetu wakatibiwe na baadaye tuendelee kuishi naye. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini wakazi wa Wanginyi ambao tuko hapa tutawajibika vizuri kabisa. Na mimi baada ya kusema maneno haya, nitumie nafasi hii kwa niaba ya mheshimiwa mbunge kukabidhi mchango wake. Sasa mchango tunaweka hapa. Nitumie nafasi hii kukabidhi mchango wa mheshimiwa mbunge shilingi 100,000 alinituma nije niukabidhi hapa. Baada ya maneno yangu haya, nitumie nafasi hii kukaribisha mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Matembwe na mgeni wetu rasmi wa tukio hili uweze kuendelea na ratiba. Karibu sana mheshimiwa diwani.
Tunaishi nao. Asante sana Mheshimiwa Katibu wa Mbunge, ndugu
Nitambue uwepo wa afisa kata wetu, lakini nitambue uwepo wa timu nzima ya Uplands FM ikiongozwa na mwenyekiti wa kampeni ya Tunaishi Nao mdogo wangu Elia Chungwa pamoja na mratibu Fikirini Ngailo. Nitambue uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini naona viongozi wa chama cha Chadema hapa. Nitambue uwepo wa mkuu wetu wa kituo cha polisi. Nitambue uwepo wa mheshimiwa wenyeviti wa serikali za vijiji. Naona mwenyekiti wa serikali ya kijiji mwenyeji, lakini mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Lyalalo yuko hapa, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ikang'asi na wengine ambao pengine sijaweza kuwaona. Nitambue uwepo wenu. Nitambue uwepo wa wageni wetu kwenye kampeni ya Tunaishi Nao wanaowakilisha kutoka kwenye vijiji mbalimbali katika mkoa wa Njombe. Lakini nitambue uwepo wa viongozi wa dini, nitambue uwepo wa wananchi wote mliopo mahali hapa. Niseme tu itifaki imezingatiwa. Eva Kamweni. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Bwana, asante sana. Ndugu zangu, Waswahili wana msemo unaosema umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Lakini Wabena tuna msemo unaosema uvili inu. Basi ndugu zangu, kwa kupewa heshima hii ya kuwa mgeni rasmi wa tukio hili kubwa kwa ajili ya mama yetu Catarina Payovela, nianze kwa kutoa shukrani. Sawa ndugu zangu, kwanza ni kwa Mwenyezi Mungu ambaye bila yeye sisi yote haya tusingeyafanya. Kwa hiyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili niwashukuru sana Uplands FM. Mimi huwa nasema Uplands FM kweli wanaienzi Njombe, mkoa wa Njombe. Ni redio ya kipekee ambayo inafanya kazi kubwa sana ya kuhabarisha habari za wanajamii wa Njombe. Uongo kweli ndugu zangu? Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana mwenyekiti wa kampeni ya Tunaishi Nao, lakini na uongozi wa timu nzima ya Uplands FM kwa kazi hii kubwa ambayo unaifanya kwa ajili ya kuwafikia hawa wahitaji wenye matatizo mbalimbali katika maeneo yetu. Shukrani sana. Na mmekuwa mkifanya tu hivyo. Mara nyingi Uplands FM wamekuwa wakinialika hata kwenye redio yao pale kwenye kipindi cha asubuhi leo kutoa kuelezea mambo mbalimbali yanayotendeka kwenye eneo la kata yetu na halmashauri yetu na mkoa wetu wa Njombe kwa ujumla wake. Kwa hiyo hii redio ya Uplands FM, lakini kwenye kipindi hiki timu hii iliyoundwa kwa ajili ya kampeni hii Tunaishi Nao, kwa kweli mimi niseme Mungu awabariki sana sana sana, muishi miaka 200. Lakini shukrani hizi ziende sambamba na dadangu Nisha. Wote wamemtaja na mimi sitoacha kumtaja. Anaitwa Atu Likotiko. Hilo Nisha ni jina jingine wanasema Waswahili AKA, lakini yeye anaitwa Atu Likotiko. Huyu dada anafanya kazi nzuri sana. Anafanya kazi nzuri sana sana. Pamoja na dada Grace Kelula. Kwa jambo hili leo mama huyu anakwenda kupata msaada wa kwenda kupata matibabu, lakini ni kazi hawa wawili. Dada Atu au Nisha ana group lake kama alivyosema wenzangu hapo mwanzoni, linaitwa Atu na Jamii. Kwenye hilo group na mimi nimo, mimi ndio mlezi wa hilo group. Waliniteua niwe mlezi wa hilo group. Kwa kweli anapambana sana kila anapoenda, lakini mimi kama diwani wa eneo husika
Ninampa support kwa kila anachokifanya kwa sababu najua nini anafanya. Ilifika mahali kulikuwa kuna mhitaji, Mheshimiwa Katibu wa Mbunge amezungumzia kule Lyalalo, kulikuwa kuna mhitaji. Yule mhitaji baada ya kubainika tukasema Dada Nisha, hebu tumsaidie. Dada Nisha alipambana kuhakikisha tunapata fedha ili kusudi tuweze angalau akaweza kupata matibabu. Kilichojitokeza, kuna mama mmoja mke wake wa huyo bwana alikuwa ana shida. Kilichojitokeza, Dada Nisha alipoenda kumfuata kule alipata matatizo makubwa. Tukapata kesi kwamba Nisha amemwibia mume. Yule mama ameenda kutoa taarifa kwenye ofisi ya kijiji, mwenyekiti wa kijiji yuko hapa, kwamba amemwibia mume wake ambaye ndio mgonjwa ambaye tunataka kumpa msaada. Kwa hiyo ndugu zangu, hebu angalieni haya matatizo jinsi yanavyoweza kujitokeza. Sasa sitegemei kwamba linaweza likajitokeza jambo hilo tena na maeneo mengine. Baada ya hapo, ndugu zangu, baada ya kupona, mama anafurahia ndoa yake kama kawaida, au sio jamani? Sasa kesi apewe mwingine, lakini sasa anaendelea kufurahia ndoa mtu mwingine. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana. Amesema Chungwa hapa juu ya vijana kuwekeza, na mimi naomba nitumie nafasi hii. Kwa kweli matatizo makubwa kama ya kansa, gharama yake ni kubwa sana ndugu zangu, gharama yake ni kubwa mno. Niombe vijana wenzangu, hasa vijana, tutumie muda vizuri kwa ajili ya kuwekeza. Tutumie muda wetu kwa ajili ya kuwekeza. Njombe ni sehemu nzuri, na mahali wakati wote huwaga nasema kwamba Njombe tunaweza kufanya kilimo cha namna cha kila namna na tukafanikiwa. Sasa tuwekeze, tuache kwenda kubeti. Narudia tena, tuache kwenda kubeti. Ukibeti huko unaliwa, naenda kuiba vya mtu. Kwa wale tusio na kuwa na kazi, hebu tukafanye kazi. Tukifanya kazi zitusaidie hapo baadaye tutakapokuwa tumepata matatizo. Tuache kwenda kunywa pombe, unakusanya kidogo na kunywa pombe mpaka kupindukia. Ukipata matatizo huna hata fedha ya kununua panado. Hii sio jambo zuri ndugu zangu. Nisisitize kwenye jambo hili la kuwekeza, tuwekeze. Lakini ndugu zangu, nikushukuru pia mwakilishi wa Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Mbunge kila siku tupo naye kila maeneo. Niwashukuru wadau wengi waliotajwa hapa, sitoweza kutaja jina la mtu mmoja mmoja, lakini niwashukuru sana. Kazi hii sio ndogo. Yaani nimeona wazee wetu walivyokuwa wanaishi huko nyuma, kipindi cha nyuma, miaka iliyopita, sasa upendo huu unarejea. Ndugu zetu wana Njombe wote mlioungana pamoja na sisi leo, naamini upendo huu tukiuendeleza tutaokoa maisha ya watu wengi. Watu wetu watakufa wakiwa wazee kabisa, kwamba sasa Mwenyezi Mungu uwezo wa kuishi umeshakwisha tayari, lakini watu wataishi kama tutaungana kwa namna hii. Kwa hiyo Radio Uplands, kwa kazi kubwa hii mnayofanya, mimi nasema endeleeni hivyo hivyo, tuko nyuma yenu, tutawasapoti kwa kila sehemu ili kusudi tuokoe afya za watu wetu. Baada ya kusema maneno hayo, niseme nawashukuru sana. Nimeambiwa hapa nitaendesha swala la kapla pamoja. Naomba sasa kwa kila mmoja alichonacho, Mheshimiwa Katibu wa Mbunge usimame hapa ili kusudi tuweze kufanya hilo changizo la kapla pamoja. Lakini pamoja na hayo, mimi kama diwani wenu ninachangia kiasi cha shilingi 100,000 kuungana katika jambo hili.
Tunashukuru sana. Sasa Mheshimiwa Diwani, naomba usimame hapa na tunashukuru kwa maneno yako mazuri kabisa. Sasa naomba tumalize shughuli. Kama kuna mdau ambaye alipokea barua ya mwaliko kutoka Uplands FM ambayo ilipitishwa na afisa mtendaji na amekuja kuleta mchango, Nampa nafasi ya kuja kuzungumza hapa. Yule ambaye alipewa barua maalum kabisa ya mwaliko, nampa nafasi ya kuja kuzungumza hapa, na amekuja na mchango pia. Hayupo? Hayupo? Basi baba diwani, wewe endelea, tuna shughuli.
Jamani, kila mmoja mwenye nacho chochote tunapokea. Sawa ndugu zangu? Na kama unataka na chenchi baki, basi tutarudisha. Sawa ndugu zangu? Naanza na mimi mwenyewe.
Sasa utaratibu wetu tutakuwa tunatoka huku tunapita hivi hapa hivi. Kwa hata kama upo huku utapita huku. Lengo tupate picha nzuri ya kumbukumbu na video. DJ twenzetu sasa.
DJ tutafutie usafiri mzuri. Tutasimama tutapita upande huu hapa. Karibuni sana. Asante sana Badi Mwamsole. Chenji tunarudisha, chenji tunarudisha. Naomba tupite huku. Tupite huku. Tupite huku, tutokee huku. Walete, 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 twende. We. Twende. Wapi Mama Lugenge sikuoni? Karibuni, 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 chenji tunarudisha. Twende. Chezea Thomas Kimwali doso doso. Hey. Wana Wanginyi mpo? Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Asante sana Revocatus Mfugale. Twende. Wapi msema kweli toka Mahembe? Malikia Huruma Mbembati kazini mezani pale. Twende. We. Asante sana DJ. Asante sana DJ. Asante sana DJ. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Jamani, kuna watu mnawaona kabisa toka mnafika hapa mmekaa, mtasimama tu mnapoondoka kwenda majumbani mwenu. Wangapi wana uhakika wa kula leo jioni? Punga mkono hivi. Ambaye hawezi kulala njaa, naomba chombo kwa ajili ya ambao wana uhakika wa kula leo jioni. Wenye uhakika wa kwamba leo jioni yeye hawezi kulala njaa ila anaweza kuchelewa kula. Hiyo iliyokuwa imebakiza mboga, mnaonaje tumwachie mgonjwa? Wenye uhakika wa kula leo jioni, DJ walete twende. Wenye uhakika wa kula leo jioni, ukiona jirani yako haji muulize ukali wao ulimzala. Twende. Wenye uhakika wa kula leo jioni, wenye uhakika wa kula jioni leo, walete, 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 walete wenye uhakika wa kula leo jioni. Twende. We utukufu na nini? Hey. Asante sana DJ. Asante sana DJ. Nimegundua wenye uhakika wa kula jioni ni wachache sana. Naomba niseme mkangalage mlimage. Mlali hapa mwa DJ wape burudani wakati tunafanya hesabu za mwisho, tangaza matokeo. Asante. Asante sana. DJ. DJ. Jamani tuna amani.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Jamani, mimi sitakuwa na maneno mengi. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu wetu aliyetukutanisha hapa, Mungu wetu aliyetupa kibali cha kukutanisha hapa, kwa sababu sio kwa ujanja wetu wala sio kwa uweza wetu, ni kwa neema na rehema zake Mungu aliye juu. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa kibali Siku ya tarehe 5 kumcheki MC Maskini Jeuri inbox kwa ajili ya hili swala. Kama mtu mwingine kikawaida asingenichukulia, lakini kwa sababu neema ya Mungu ipo pamoja na huyu kakaangu hapa. Neema ya Mungu ipo pamoja na huyu kakaangu hapa, ndio maana aliweza kulipokea hili jambo na kulifanyia kazi. Mwenyezi Mungu akubariki sana MC Maskini Jeuri. Mungu akubariki sana. Sikutarajia kwamba eti unaweza kumtumia mtu. Jamani, nimetuma hii SMS ya mgonjwa huyu hadi kwa waziri sijui ndio Gwajima. Unakuta SMS zimetiki lakini watu wa response, lakini ile siku wakati napata sauti mtumie MC Maskini Jeuri nilikuwa na sita sita, lakini Mungu wangu aliniambia wewe tuma, nikamtumia, alijibu. Yani niliona kama nimepokea sijui milioni 100 ngapi. Kwa kweli kaka, Mungu akubariki, ninakuombea. Lakini kitu kingine pia naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa kijiji cha Wanginyi. Kwa mara ya kwanza mimi nilifika hapa mwezi wa 7 2023 kwa ajili ya mhitaji wangu ambaye ni namba 6. Huyu mhitaji wangu huyu Payovela ni mhitaji wangu namba 6 hapa kijijini. Aliyeniunganisha ni Grace hapo aliyevaa sweta jeusi. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya uongozi hapa kijijini. Sijawahi kuona. Ukiona yani kwanza ukiona kiongozi anadili na mambo ya jamii, huyo ni ana Mungu. Mungu wa mbinguni unanisikia hapa ninaposema, naomba mguse sana mtendaji wa kijiji cha Wanginyi. Umkumbuke katika viwango vya hali ya juu. Asiishie tu hapa kwenye utendaji wa kijiji, siku tumsikie yupo juu huko. Hii kazi za jamii zina changamoto sana. Naomba Mungu umbariki sana huyu mama, mbariki Douglas, mbariki Rashidi, mbariki watu wote. Lakini kitu kingine simsahau diwani. Diwani ni baba mlezi wa kundi langu la watu na jamii. Msimoni amekaa hapa akichelewesha sadaka, mimi na yeye tunapambana. Mheshimiwa, tuma sadaka, tuma sadaka huwa sielewi. Sisi kundi letu linadili na wahitaji, wagonjwa, yatima, wajane. Tuna watoto ambao tunawasomesha, wengine ambao wapo chuo kikuu wamepita kwenye mikono. Kwa hiyo sisi tunajiongoza kwa sadaka za kila mwezi. Sadaka zetu sisi hazina kiwango, unatoa vile ambavyo unakuwa umeguswa. Tumefanya mambo mengi sana, mshukuru Mungu. Lakini jamani, muwe mnatutia moyo. Ndugu zangu wa huku Lupembe, kwa mara ya kwanza mimi kuja kufanya hii kazi ilikuwa 2019. Mnanikatisha tena tamaa. Yaani mnaona kama mimi ninavyokuwa nagusa wahitaji kama nataka sijui nini. Naomba niwaambie kitu. Hivyo vyeo vyote mnavyohisi mimi navitaka havina thamani mbele ya Mungu kama hii kazi unayoifanya. Mimi najua hii kazi Mungu alikonitoa. Najua Mungu alikonitoa. Sijaanza kugusa jamii sio jana wala juzi, toka 2013 mimi nilala tu asubuhi nikaambiwa, nikapewa maelekezo. Kwa hiyo mimi naishi kwa maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo jamani, tuwe tunapeana support. Nakumbuka wakati huyu mama nipo naye Muhimbili, imagine sio mama yangu. Yaani sijui nisemaje, mimi sina wazazi, kwa hiyo nijiwekea nadhiri nitadili na wazazi wa watu wengine. Huyu mama nipo naye Muhimbili. Nipo naye Muhimbili. Tumejimsa 9 tupo pale, mtoto wake alinitumia message ya matusi, dada kama upo hapa, Mwenyezi Mungu akulipe kwa viwango vya hali ya juu. I say, uliniuzi. Huyu mtoto anakutumia message, ni mama yake mzazi aliyemzaa, anakuambia hivi, wewe mzigo si tuliwacha huko kijijini, wewe unajitia unakuja nao hapa Dar es Salaam. Unakuja nao hapa Dar es Salaam ukijitia kwamba utakuja, mkijitia kwamba mnajua kugusa jamii, kumbe ni matapeli. Dada, mimi nina hela. Hii kazi ninayofanya mbele za Mungu ina baraka kuliko hata shilingi kumi kumi zenu unazosimiwa na kule. Yule dada alitutukana matusi ya nguoni, mimi akuishia kwangu, akamtukana na mtendaji, wakati mtendaji ndio support yangu. Nipo Dar es Salaam naishi kwa ajili ya mtendaji. Kwa hiyo mtendaji akishiwa pesa mimi naingia mtandaoni kutafuta, lakini alimtukana mpaka mtendaji. Dada, Mungu asiache kukulipa hichi kitu. Alafu hiyo siku mimi nilikuwa nimejihimu Muhimbili saa 9 sijalala, nipo na mama yangu. Mama yako usiku halali. Nyewe huyu mama usiku halali, sijawahi kumwona hata usiku mmoja amelala. Yaani wewe unaingia saa 1 unalala, yeye mpaka asubuhi yuko macho. Kansa inauma sana usiku. Akanitumia message za matusi sana, mnajitia mnasaidia watu kumbe ni matapeli. Naomba nikwambie dada, hichi kitu ulichokipanda utakivuna. Uliniumiza. Uliumiza moyo, mimi wewe sio mama yangu. Lakini nafanya kwa ajili ya neema ya Mungu. Kitu kingine naomba Mungu wa mbinguni atuguse wananchi wa Lupembe na jimbo lote la Lupembe, kusaidia watu iwe kama sadaka. Si wenzetu tunafanya kwa ajili ya kumrudishia Mungu, sio tunafanya ili tuonekane. Muwe mnatusupport jamani kwenye sadaka zetu za kuwasaidia wahitaji. Hakuna kitu tunakitaka. Si wengine tunazazili na Mungu wetu. Mimi kama mimi sina mzazi, siwezi kusema nitamlipa kila aliyenisaidia. Nimesaidiwa na watu wengi. Kuna wakati hata diwani ataweza kanitumia vocha hapo, chukua vocha mwanangu, umefanya kazi, nitamlipa, nitamweza kulipa diwani. Mimi na hela. Kwa hiyo mimi nitafanya kwa ajili ya watu wengine na ndio nadhiri yangu. Mimi nipo kwa ajili ya kufanya kwa watu wengine. Pigeni huwa garagaza hata nije kuwa nani hii dunia. Sitaacha kufanya kazi za jamii. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuishi kwa upendo, tusaidiane, tujaliane, tusaidiane, yani isiwe kwamba mtu mwingine anayesaidia watu mkahisi kwamba anataka kitu. Mimi hata udiwani viti maalum mwenyewe sijawahi kufikiria. Kazi inayofanya ni kubwa, sijailala njaa, sijawahi kuishiwa. Huu unapigania, unakutetea na Mungu. Mungu awabariki sana. Naomba mtuendelee kufanyika baraka. Huyu mama leo hii najua ndugu zake nitawaona kwa mara ya kwanza. Nitawaona, ila toka 2000 na ngapi sikuwahi kupigiwa simu nikiwa Muhimbili pale, hata kwa mtoto wake, dada unaendeleaje? Simu nilikuwa napokea mtendaji wa kijiji, diwani, Douglas, au ndo utakutanisha unaendeleaje? Sikuwahi kupokea simu ya mtoto wake kuniambia unaendeleaje, bali nilikuwa napewa lawama. Mama alirudi toka Dar es Salaam amenenepa, mashallah, shape, alikuwa anakula anaoga kwa siku mara tatu. Mimi niliacha kula bata kwa ajili ya huyu mama. Mkamsahau tena, mkamsahau. Watu wakawa wanapita kwa wanasema hamna lolote kale ka uvimbe tu, kumbe mngekuwa mlinipigania siku zetu tukapambana, huyu mama angekuwa alipona. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni tuwe tunasaidia watu kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya mtu akuone. Sisi kwetu huku jambo akishikilia mtu mwenye jina, huwa watu wanajitokeza sana. Sisi wakina Nisha ambao hatuna vyeo, tupo tupo tu, unachangisha huyo mhitaji mpaka roho inatoka. Nilichangisha 100,500 mpaka Unajiuliza kwa nini? Lakini jamani, tuombe tuweke desturi za kusaidia watu. Hivi vitu vina baraka kwa Mungu, hutalala njaa hata siku moja.
Uzuri ni kwamba ujumbe umefika na ripoti imerudi, si ndio? Yaani ujumbe umefika na ripoti imerudi tukiwa hapa hapa. Na mimi nataka nikwambie dadangu Nisha, hayo ambayo unayasema ni miaka 6 nimekutana naye ndugu yangu Fikirini Ngailo, na miezi miwili mmoja nimeanza kukutana naye na mimi. Sasa bahati mbaya sisi watu wafupi na roho zetu ni fupi hivyo hivyo, yaani waga hatujali. Sasa mimi ukinisema vibaya kwa sababu unachoangalia kwanza ni sehemu yangu unayopatia ugali kwa maana ya Uplands, lakini pia na tunachokifanya. Fikirini huwa nakumbusha kila kampeni kwamba ukiona tumeleta hapa shilingi 5,000 sio kwamba ameleta mtu mmoja, ni zaidi ya watu. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo naomba watu wa Wanginyi tusimkatishe tamaa kabisa ndugu yetu Atu, tuendelee hivyo hivyo. Sasa niombe utulivu sasa. Au mihogo bado inauzika? Tumetulia, si ndio? Unajua ukitaja bei ya muhogo ujue na hapa unasikika vizuri. Kwa hiyo kule nasikika mimi na uliyesema mihogo fungu moja 500. Naomba sasa ni kunue mkaguzi wa jeshi la polisi. Tafadhali, kama nimekosea, naomba niache tu niendelee na vipindi. Kwanza na C C C hapana. Karibu sana uzungumze na Watanzania wapo wanaokusikiliza na waliopo.
Nakushukuru sana. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Samuel Nganga, ni mkuu wa kituo cha polisi Lupembe. Awali ya yote, nipende kuishukuru Radio Upland, na ndio redio pendwa ninayosikiliza nikiwa Lupembe, huwa nawafuatilia sana. Lakini pia niwashukuru kwa moyo wenu wa kujitoa kwa jamii. Nadhani ni redio ya mfano na ya kuigwa kwa mkoa wetu wa Njombe. Lakini la pili, nizungumzie swala la ulinzi na usalama. Hapa tumekusanyika kwa ajili ya kumsaidia mama yetu ambaye ana uhitaji, lakini kuna baadhi yetu hapa roho zetu zina kutu, si ndio hivyo? Najua jioni kuna baadhi mtajaribu kumfuata mama nyumbani kutaka kuchukua hizo fedha kwa ajili ya kuziiba. Kwa hiyo mimi niwaombe msiwe na mawazo hayo. Hizo fedha hazibaki kwa mama na hazibaki Lupembe, zina utaratibu wake maalum. Tuko pamoja? Kwa hiyo wale wenye nia ovu mshindwe. Lakini nitoe angalizo kwa yoyote atakayejaribu kufanya hicho kitendo, mkono wa sheria utamshughulikia. Na ahidi hilo, mkono wa sheria utamshughulikia. Sitalala usiku wa leo kwa ajili ya hilo. Lakini ndugu zangu wana Lupembe, niwaombe, nimesikia mengi na yamezungumziwa mengi. Lupembe tuko nyuma tena sana, hasa kwenye hizi kampeni. Wametajwa wenzetu wa maeneo mbalimbali, lakini sisi hatupo. Angalau ukanda wa Lupembe uliofikiwa ni Kidegembye, nadhani na Matembo, Matembo nako hamna. Kwa Tarafa nzima ya Lupembe ni Kidege ndio. Mimi niwaombe tujitoe kuwasaidia wenzetu. Tuko pamoja? Lakini kwenye kujitoa hilo tumehaswa kuunda vikundi kwa ajili ya ukusanyaji wa michango wa shughuli hii. Niwaombe wale mtakao pitishwa kwa ajili ya michango hii, na mimi pia mnipitie. Msiogope kuja kituo cha polisi kwa ajili ya kuniomba mchango. Chochote nilichonacho nitatoa. Lakini la mwisho nimalizie. Kina mama hoye! Kina baba hoye! Ndugu zangu, yamezungumziwa masuala ya kuwekeza, hasa sisi vijana. Likazungumziwa swala la kunywa pombe. Vijana tumezidi. Vijana tunawekeza kwenye pombe. Vijana tunawekeza kwenye kuvaa milegezo. Haitusaidii chochote. Tunaishia kuwatelekeza wake zetu huko nyumbani. Tunaishia kuwatelekeza kina mama zetu huko nyumbani. Na mfano hai na hapa hapa hapa, mtihani nautoa hapa hapa. Hapa tulianza watu wengi sana, lakini kina baba wote mmekimbia, wamebaki kina mama wengi. Ukweli uongo? Kwa hiyo niwaombe akina mama, msituchoke sisi wanaume, mtulinde, mtuelimishe, mtukabe kweli kweli. Ukaisoma Biblia katika kitabu cha Yeremia 31 mstari 22, kuna maneno mengi pale, lakini namalizika kipengele cha mwisho pale. Anasema Bwana ameumba jambo jipya duniani, ya kwamba mwanamke atamlinda mumewe. Na waomba kina mama, ninyi ni taifa kubwa, mkae chini na waume zenu, muelimishe juu ya kujitolea. Wanaume wengi hatuna mwamko. Tuko pamoja kina mama? Lakini sambamba na hilo, niwaombe akina mama mfunguke. Tuko pamoja? Juzi tarehe 8 tulikuwa tunaadhimisha siku ya wanawake duniani. Ndio hivyo? Kauli mbiu ilikuwa inasema wekeza kwa mwanamke, wekeza kwa mwanamke. Mmesahau. Kwa hiyo mimi niwaombe kina mama mfunguke na mtoe taarifa za ukatili. Najua yako ni mengi mnayofanyiwa na waume zenu, mengi tena sana. Naomba mfunguke. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana. Poleni, tumekuwa na vipindi tofauti tofauti hapa, kwa maana vipindi vya jua, lakini vile vile vipindi vya mvua, lakini yote kwa yote tumevumilia kwa ajili ya kuhakikisha tunamsaidia mama yetu. Amina. Lakini tuendelee kuwashukuru kwa namna ambavyo mmeendelea kujitoa, lakini tuendelee kumshukuru dada yetu pia, dada Nisha. Nafikiri wengi mmeona namna ambavyo anazungumza na shida kidogo ya masikio. Hasikii vizuri, kwa hiyo ndio maana kuna namna anazungumza unaweza usimuelewe vizuri. Nimeona nilisema hilo uweze kuelewa. Lakini tuliweka kikapu hapa, kwa maana kapu la nyumbani ambalo alianzisha Mheshimiwa Diwani pamoja na meza kuu. Tumepata jumla kiasi cha shilingi 267,700. Katika hiyo pia nimemwona ndugu yangu Steven Kiswaga, huko wapi? Asante sana Steven Kiswaga pia amefika, ameleta shilingi 10,000. Ruben Msambwa pia ameleta shilingi 5,000. Nimeona niwaseme kwa sababu amefika hapa dakika za mwisho. Basi baada ya kusema hayo, niombe sasa nitangaze kile ambacho tumekipata kuanzia mwanzo mpaka ambapo tumefikia, Ukiachilia mbali mahitaji mbalimbali ambayo bado hatujajumlisha kwenye hesabu tukayaweka vizuri, kwa maana ya mahindi, maharage, nguo, unga na vitu vingine, lakini kwenye upande wa fedha mpaka sasa hivi ninavyozungumza tumepata jumla ya kiasi cha shilingi 6,763,500. Narudia tena, tumepata kiasi cha shilingi 6,763,500. Mungu awabariki sana wale wote ambao mmejitoa kwa namna moja au nyingine kuhakikisha tunamgusa mama yetu kwa ajili ya kwenda hospitali kwa ajili ya matibabu. Na niombe pia, kwa sababu uongozi mpo hapa, naomba tusaidiane tuone ni jinsi gani mama anaenda kutibiwa hospitali, kwa sababu changamoto ambayo tunaiona kwenye familia, kuna mambo ambayo hayako sawa. Sasa kwa bahati mbaya sana sisi tunapofanya kampeni ya Tunaishi Nao huwa hatuji kufanya usuluhishi. Amina. Sisi tunachokuja tunakuja kumsaidia mhitaji ili yeye aende hospitali akatibiwe. Hayo mengine sio ya kwetu. Hayo mengine tunaomba tuiachie serikali itusaidie kwenye hayo kwa ajili ya kuhakikisha mama anatibiwa. Sio vikao tena vya kuanza kukaa, kuanza kuuliza nani alisemaje, lini, ilikuwaje, bibi na shangazi nao wapo kule. Hapana. Hayo sisi hatuhusiki nayo. Twende tumpeleke hospitali mama aende akatibiwe. Amina. Lakini sambamba na hilo nilisahau kidogo, kuna shilingi 20,000 kwenye hizi fedha ya Uteleo FC. Kwenye ile kapu la nyumbani kwenye 267,700 kuna shilingi 20,000 ya Uteleo FC ameiwakilisha ndugu yetu Abedi Msemwa. Nimeona nisije nikaisahau alafu mwisho siku tukashindwa. Lakini sambamba na hilo nimeona kuna viongozi mbalimbali wa serikali za vijiji mbalimbali ambao wako hapa wamehudhuria leo kwenye kampeni yetu ya Tunaishi Nao. Lupembe kuna wahitaji wengi mno, wengi mno. Pale barazani kuna mzee wangu anaitwa Mzee Matimbwe, mnamfahamu? Alipata ajali, sio? Tuombe sisi. Nimesema kampeni inayofuata ni ya kanda hii hii ya Lupembe. Basi tunaomba mtusaidie kwa ajili ya yule mzee Matimbwe. Viongozi najua mko hapa, tunaomba muweze kuunganisha michango, muweze kumsaidia na yeye. Mbali na kwamba yuko nyumbani anaendelea, lakini pia na watoto wanasoma, wanahitaji misaada mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha hilo linafanyika. Kwa hiyo tuombe tuweze kusaidiana. Basi baada ya kusema hayo, mimi niwashukuruni sana. Naomba nirudishe utaratibu kwa ndugu yangu Elia Chungwa ili aweze kuwaita familia hapa kwa niaba aweze kushukuru, kwa sababu mama tunaye hapa ndani, basi atatoka aweze kutoa shukurani za dhati. Wana Wanginyi, uvili uvili, asante sana. Hiyo nimempiga nyingi sana Chungwa, hawezi kuelewa hapo.
Kwani sijui maana ya kinu? Sasa ni nini? Ndio kinu. Ni hinu. Sasa ndio vya kujivunia hivi na wewe. Anajivunia finu manake. Sawa, mimi naomba nimlete ndugu yangu Mwamisoli Patson na Paulina Mbuna. Wao watatoa neno la shukurani kwa niaba ya wanawanginyi wote, na ndio maana tume balance kwa maana ya mwakilishi wa kiume na upande wa kina mama pia. Karibu. Wakati huo mama au familia, naomba muandae mtu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya neno, kwa sababu nimeambiwa mama yupo, basi naomba asogee hapa aje washukuru wa Tanzania wanaotusikiliza na wale ambao wako hapa.
Wewe kwa majina anaitwa Paulina Paulo Mbuna. Kwa ujumla wangu mimi pamoja na wananchi wa Wanginyi, kwa ujumla wetu sisi sote kwa pamoja tunasema asante sana Uplands kwa kutufikia kuja kumuona huyu mama Catarina Payovela. Tunasema asante sana. Sisi wanawake wa Wanginyi kwa umoja wetu tumeguswa sana na hili jambo. Tumejitoa kwa kidogo kidogo tulichokuwa nacho.
Vile vile mara nyingi tumekuwa tukifika kumuona na kumtia moyo na kuendelea kumfariji mwanamke mwenzetu. Hivyo tunawaomba Watanzania wote kwa pamoja mnaotusikiliza, tuungane kwa pamoja pale tunapomuona muhitaji mwenye changamoto yoyote ile, tuweze kujitokeza kwa wingi kama tulivyojitokeza leo. Na kingine niseme, tujifunze sana kujitoa kwa namna yoyote ile, ndivyo tutakavyobarikiwa. Ukitoa 1000 Mungu atazidisha zaidi ya hiyo. Kwa hiyo naomba sana wanawake wenzangu wote tubadilike, tujue hatujui kesho yetu ni nini, ni nini kitatupata. Kwa hiyo kwa ujumla wetu tunasema asanteni sana Uplands na wananchi wenzetu wote mnaotusikiliza na mlioko hapa kwa msaada wenu ambao mmemsaidia mwanamke mwenzetu. Vile vile mimi napenda kusema nipo tayari kuishika hiyo fomu ya Uplands na kuitembeza kumchangia mgonjwa yeyote ambaye atakuwa sehemu yoyote ile hapa Tanzania. Asanteni sana.
Tusikie hata neno lolote kutokea kwake juu ya hiki ambacho tumekifanya. Karibu.
Mimi nashukuru kwa nyinyi wenzangu wote mliokuja, na ninawashukuru sana nyinyi wenzangu mlionifikia. Nashukuru.
Yeye hana maneno mengi zaidi ya kushukuru. Ingekuwa ni mtu mwingine unatamani uulize hata swali, kwa baada ya hapa itakuwaje? Sisi tumetoa sadaka zaidi, tuendelee kumwombea. Sawa jamani, eh? Tuendelee kumwombea, na ndio maana na yeye amekuwa na maneno machache. Sasa naomba familia mrudishe kule alikokuwa ameketi.
Usijisahau, wachangie watoto yatima, usijisahau, Tunaishi nao. Usijisahau, wachangie wajane, usijisahau, Tunaishi nao. Usijisahau, wachangie wazee, usijisahau. Tena chagui mchango chochote, chakula, mavazi, vyovyote, usiruhusu mwenzako aokote unavyotupa jalalani. Changia chochote unachohisi unakiweza. Mthamini mwenzako, hujui kesho yako itakuwa je.